Sit Down with Nick is back. And we are back with a bang. Niko privileged tena kukuwa na Solo Mubaite and we are here for a show. Can you say something? Sema tu kwa Kiswahili.
Asante. Oh, asante sana. Mimi ndio huyo Solo Mubaite. Mimi ndio maana ako privileged kukuwa na mimi. Yeah, and I'm happy that you're privileged to have me today. Nimekuwa nikitamani sana kukuja hapa. Of course. Hata mimi niseme umenitafuta tafuta, but I thank God nimepatikana.
Nimekutafuta. Thank God umepatikana.
Yeah.
Thank you very much for coming.
Asante.
Unajua wewe tumetoka
Mbali sana.
mbali. Lakini sasa unajua mimi nitangulia kuja Nairobi.
Ni ukweli, lakini hukutangulia Nairobi, ulitangulia Kapenguria, usindanganya watu.
Nilitangulia kuja Nairobi. Ah, nilikuwa napita tu.
Eh, ulipitia Nairobi lakini ukaenda Kapenguria.
Kwa hivyo wewe ndio ulikuja Nairobi kuishi Nairobi kwanza.
Nairobi nao nilikuja mbele yako.
Okay.
Yeah.
Hebu nipe tofauti ya kwanza kabisa, kuna ile lifestyle ya ushago. Some of the features za lifestyle ya ushago.
Sijui tuanzie wapi ama tumalize wapi. But unajua lifestyle ya ushago ukuwa interesting. Unaona? Tuseme kama ni kwa food. Kila ukiingia kwa Wachiagu, unajua Wachiagu ni hili kameta hili. You eat everywhere. You understand? Kama ni choo ulipi. That's one as opposed to Nairobi.
As opposed to Nairobi.
Like huko ushago pesa ndio hakunanga, but life ni simple.
Okay.
Yes. Huwezi compare ati achana hata na Nairobi. Hakuna town utacompare nayo na ushago, like hakuna, because kitu ya kwanza huwezi lala njaa.
Okay.
Ya pili, hata kama ni kusota, tunawasalimia mtu mtolee sangari and then you have something in your pocket.
Sangari.
Sangari ni ile ile nyasi, how do you call it by the way?
Sangari ni nini?
Unajua mimi nayo kutranslate kizungu mimi nafikirianga kwa Kimeru alafu na interpret.
Alafu
So kujaribu it is hard. Lakini sangari ni kanyasi kengine kanapitanga sana kwa shamba.
Okay.
So hako ukishatolea msee, you okay. Uko na mia zako mbili ama unapimiwa mabuti.
Anakupatia hapo.
Unajua mabuti?
Aha.
Ile unakanyangiwa 10 by 10. Unalipwa 30 bob yako ama it depend anyway. But life in ushago sio ngumu na sio rahisi.
Okay.
Sijui
Wewe ulikuja Nairobi lini wewe?
nimekaa kaa nimeishi huku. I came in 2012.
Aha.
17th of July 2012 ndio nilifika Nairobi.
Ulikuwa umekuja job?
Ah, hapana, nilikuwa nimekuja masomo of course.
Okay.
Nilikuwa nimekuja shule. After nimetoka, nilianzia shule Meru, ikakuwa ngumu kwa sababu pia walimu wetu najua walikuwa wanatufunza everything in Meru, tulikuwa tunafunzwa na Kimeru, wana interpret na Kizungu.
Okay. Na Kizungu.
Like watu hata huku Nairobi wananiuliza, "Mbona, like why do you still have hiyo Kimeru ndani yako?" Kama tuseme primary, mwalimu wangu wa primary Oh, sorry, naitangwa like primary school, mwalimu anakufunza noun but anataka akufunze na Kimeru, wewe ujue na Kizungu.
Atuseme primary. Eh.
Sijui kama unaelewa hiyo.
Kwa mfano.
Kwa mfano anasema noun ni mbi iriitwa ria muntu gintu na guntu. So unasikia Nicholas i noun, Ntugi i noun. Now wakati exam inakuja anataka you now wewe sasa ufikirie na Kizungu.
Penye alifikiria kwa Kizungu.
By the way, that's how I developed kufikirianga na Kimeru before ni tete na Kizungu. From primary all through. Yeah.
Okay.
Now umekuja Nairobi and umekutana na watu wa Njaka, umekutana na wa nini and all that. Unaelewa the kitu ya kwanza communication. Lakini achana na communication. For example, hiyo siku sasa nimetoka Meru, nimetumiwa fare na kuja Nairobi. I called my brother. Unajua Mospet?
Mospe namjua.
Nilimpigia tu wakati nilipita Nkobo. In fact, that was my very first time kupita Nkobo nikikuja hivi. Namwambia niko Chogoria. Ananiambia uko mbali. Namwambia niko Chuka sasa. Niko Embu. Imagine unaona venye gari simama Moya. Mi sikushuka.
Ulikuwa unaona hapo ni Nairobi tayari?
No, nitajua aje gari yenye nilikuwa. Na unajua sasa zetu Zetu unajua zinaekanga mtu Nick, just know, mimi nimesaliwa Ntugi, nikaenda Marurui Primary, nikaenda Ntugi Secondary, na kwetu ni Ntugi. Yaani ukiwa Ntugi unaweza rusha mawe Marurui. So mimi nimelelewa home area. Unaelewa? So alafu umekuja Nairobi. Si unajua hata gari ni moja tu kutoka Meru mpaka Ntugi. Kama ni Kiirua like 10 kilometers una walk. But ikipita hapo ndio unapanda gari. Sasa hii gari umekaa for 2 hours ufiki mahali unaenda na unakuja wapi? Kanairo. Nimefika hapa Kenol. Nampigia tena. Nasikia wakisema tuko Kenol. Naambiwa mpaka mahali gari itafika mwisho. Unajua ilifika pale Blue Post nikashuka.
Thika hapa.
Thika sasa nimeshuka, ndio nikaenda side ya Ndereni nikamuuliza hapa ni tea room. Akaniambia bado. Tutaenda, tuko na another like an hour ndio tufike. So nimefika, akaniambia hapa ni tea room, nimepigia Mospet. Mospet alikuwa na studio hapo karibu, Taveta. Akaniambia unaona mahali umewekwa.
Kumbuka ile building na
Yes, hiyo, yeah. Akaniambia mahali umewekwa usimove. So sijui nivuke unajua ananiambia nisimove na ajui kama nimewekwa ile side ama ni hii side. But tu niko tea room. But thank God nilikuwa hii side ya Wameru mahali kama kaka anauzwa, and then niko tu hapo sasa naangalia anybody mwenye anapita ni, na unajua tukiwa Meru tunajuanga Nairobi wezi ni wengi. So unaogopa kuibiwa. Na okay, anyway, ningeibiwa nini? Nilikuwa na nguo mbili. I don't know, nilikuwa naogopa kuibiwa nini.
Ulikuwa unaogopa kuibiwa wewe mwenyewe?
Yeah, maybe nipotee. Juu sasa nikitoka mahali nilikuwa, sidhani kama Mospet angenipata. So tumeenda, Mospet alikuwa anaishi I think Kahawa West.
Alikuwa anaishi Kahawa West.
Yes, Mospet ananiambia tupande gari twende. Huko ushago hatupandangi gari ati unatoka town unaenda. Nikamwambia si tutembee. Akaniuliza tunatembea wapi? You know, sasa nikakaa kwake that day, next day akanitafutia hostel wapi? Ngara, so that at least nianze masomo tena Nairobi. Tumeenda ndio nikarealize ni usiku, sikujua kama tunateremka ama tunapanda. Okay, came to know later. So nimeanza safari ya Nairobi. You know, amenionyesha kila mahali. Ananiambia unaona, ili usipotee unaangalia building. Unaona? Supermarket.
Unajua ukiongea hayo, watu wa ushago unawafunza by the way.
Yes, so hii siku rahisi ukiwa mgeni. So nimekuja ananiambia unaona hii building na hii naijua hii. Sasa hii nishai master hii. Si hii ni supermarket, hivi tunaenda. Akanipeleka Ngara. Next day niko na mtu wa kunileta tao. Kufika pale Koja, roundabout, building zote zikafanana. Na unajua shule yenye naenda iko wapi? Iko hapo Archive. But thank God, nilikuwa najuanga ukipotea, tafuta tea room. Si unajua Mmeru mwenye hajui tea room ni pretender. So mimi hiyo siku nikateremka, ndio nikakuja kujipata huku Nairobi River sasa na chini huku chini ya Kirinyaga Road. So niliuliza tu mtu, "Unaweza nionyesha njia ya kwenda tea room?" Akanielekeza. Nikiwa tea room nilikuwa napata map tena. Next day nikajiambia, ama niliteremka sana, leo acha nipande. Sijui nilipanda aje, ndio nijikuta Parliament.
Ulipitaje?
Sijui, but nilijikuta Parliament. Na ninaenda wapi? Archive.
Sasa si umepita ama?
Sasa si nishapanda huko, niko already Parliament building.
Okay.
So nikauliza tena tea room, nikaelezwa. Na unajua nilipita shule, nikafika tea room, sasa ndio nipate map tena ya kurudi shule. So to be sincere, like the first one week it was not easy for me. Haikuwa rahisi sana. Alafu umetoka ushago where you get three meals. Ukakuta huku macomrade huinamanga. Unajua hii watu husema kuinama ni real. Kwa sababu pesa umepewa, ukiikula kiufala ufala, hata sabuni hutapata, hata toothbrush huwezi pata kwa sababu imepimiwa. Mzazi pia anataka ujue kujipanga.
Yes.
Unaelewa? So hizo vitu zote umepewa pesa kidogo, na alafu the funny thing, nilikaa one week kama sijui kama shule yetu iko na choo. So mi nilikuwa natoka nalipa ya kanjo, mahali Mospet alinionyesha.
Ulikaa full week hujui shule kwamba kuna choo.
Yes, mpaka nikajiuliza pesa itaishia kwa choo. Nitamaliza pesa kwa choo. So I asked one girl, nikamuuliza, na huku mnaendanga loo wapi? Ati kwa mlango ya class. Akaniambia ukipiga hapa kona gents zinakuanga hapo. Nilikuwa naenda ile choo iko pale archive. Hata lecturer akiwa kwa class natoka naenda choo hapo because I knew aliniambia Nairobi lazima ulipe kitu kama choo. So nikajiuliza, mzazi amenitumia pesa lakini mbona hajaweka ya choo, like hajanipimia ya choo? Unajua unaenda choo kama kukojoa mara tano kwa siku, kafinje kameenda.
Yeah.
So nikajiuliza, how will I survive?
Tenten.
Mpaka sasa nikaambiwa choo inakuanga just hapo.
Nikuulize, ni kitu gani Nairobi wakati ulifika kilikushangaza? Kwa sababu mimi katika ile harakati ya kupita Nairobi hiyo siku nikafika, kwa sababu hiyo siku ni bus peke yake, hakukuwa na hizi shuttles by the way, so long distance kulikuwanga ni No, Ken Silver, alafu kutoka Nairobi kwenda mpaka Kitale kulikuwa ni kibasi fulani hapo kilikuwa kinaitwa Green something.
Ken Silver. Sijazoea hiyo, sijui sana. Yeah.
Ulikuja na mara moja. Sasa mimi nimefika Nairobi jioni, ile kitu mimi ilinishangaza ni wasichana. Sijawahi ona wasichana warembo namna hiyo, alafu wako wengi, alafu venye wamevaa.
Hapo sasa unaona hapo sasa Hapo sasa ndio umeongea ukweli. Hiyo ndio nilikuwa nikwambia. Unaona hata saa hii ukienda hapo archive hapo sasa kwa nini ya Tom Mboya. Si unajua sasa nikitoka nje hapo ndio naenda. Unasema ndio type yangu. Ukikaa type yako inapita, type yako. So macho inapita na type yako, unaona? Mpaka uko zile za Solo, wewe ni leader wa CU. Huko Meru kanisa wanakutegemea na wazazi. Sasa utakuja kuanguka juu types zako zina. And you know that time I'm not dating, like I'm 100% single. Ndio nataka nimalize masomo ndio nianze kudate.
Yes.
Sasa nika realize like every evening lazima niende nionaone type yangu, narudi kwa class. Unaona? Tukimaliza lesson ya saa 10, sijui wasichana hutoka wapi. Hata saa hii hapo wasichana hutoka hiyo. Unaona?
Hao wasichana bwana, yaani mpaka unashindwa.
Unakumbuka wanapita, unaangalia, unasema, "Solo, by the way you have a ring." Ndio maana sitoangi ndio nikumbushe. Unajua mimi ni mwanadamu, so unaweza changanyikiwa kidogo. Uko hivi unaona type imepita na unajua hujui kama umeiangalia mpaka siku ingine tunaenda nyumbani na wife tumewekwa chini hivi. I think sisemi ni type yangu juu type yangu sasa iko kwa nyumba. Sasa sikujua kumbe macho venye imemfuata na yeye na wife naye amefuata macho yangu, akaniambia geuka uangalie kabisa, alafu sasa tuende nyumbani.
Why bana kuangalia?
So generally hiyo ndio najua ilinikanganya kidogo, and you know you are trying to balance.
Yeah.
You're trying to balance salvation life, you're trying to balance peer pressure because of course peer pressure iko very high. And natakanga kwambia, unaona msee akikuja huku Nairobi, you realize you have a lot of freedom. Unaona, you can do anything that you want. Kama wewe ulikuwa fear yako ilikuwa wazazi ama wasee wa kanisa, sahii you are alone. Unaona, uko peke yako, you can do anything like you want to do. But you know, nilijaribu sana, unajistrict, unawaona, but you remind yourself, so still there is a journey to go. Yes, there is this self control. Wanapita unasema, na huyu nikaweka kwa nyumba, but thank God nilikuwa naishi kwa hostel, maybe ninge backslide. But unajua kwa hostel ilikuwa ni men's only, so you're not allowed, even your sister is not allowed to come.
By the way, ni ule wakati ukiishi Fig Tree ama?
Yes, hiyo Fig Tree hapo Ngaramen. Hiyo nasemanga hiyo ni kitu moja ilinifanya ni maintain. Unaona? Hapo siku retaliate, niliona wanasema ni kuretaliate na ku maintain. So mi nili maintain na pia nafikiria pia maombi ya mzazi ikanishikilia na ya wasee wa kanisa. It was not easy, but we managed.
I hope uongee hiyo kama Kama jokes.
No.
Hiyo ni jokes ama ni ukweli?
Nayo hii ni ukweli. By the way, I maintain. Irrespective of the challenges, nili maintain. Nika maintain, sikulewa, sikukunywa pombe, sikukuwa mtu wa wasichana.
Okay.
Alafu venye niliingia college, wakanichagua kama CU leader. Nikachaguliwa kama prayer coordinator. So you realize when I'm not, kama siko kwa CU, niko kwa class. Hata kama saa zingine kamwili kananiingia naenda kuangalia type yangu, I can still remind myself. Like, so,
Are you a pastor?
I'm not a pastor, I'm a minister of the gospel.
Sasa kuenda kuangalia type yako, hiyo si lust?
Hiyo ni mwili, hiyo ni tamaa ya mwili.
Na si tamaa ya mwili ndio lust ama?
Ndio hiyo, lakini you know, Nick, there are things that I always tell people. You cannot separate yourself from your body. Unaona? Like, why do you think I married? Do you think marriage is spiritual?
Well, to some.
Marriage is not spiritual. By then, marriage is physical. That's why both born again and hata walevi, hata Waislamu, hata Wahindi, they marry because this thing is physical. Unaona? Because like sex is physical. Huwezi kuja sasa ukae hivi bibi yako hapa useme we have done it in the name of Jesus. You understand? You have to do it physically. Meaning hata kama umeokoka aje, feelings ukua. Unaelewa? What we only managed ni kujaribu kusicontrol. Zikiinuka unaziambia tulia,
Relax.
Relax. Ni time kidogo. Na Mungu akanisaidia nikakuwa msee wa mamishon, naenda kuhubiri, kuhubiri kwa CU, maombi hivi hivi. Kidogo kidogo nikajipata na mwenye tuko naye, lakini sikumpata kwa hiyo type yenye ilikuwa inapita by the way.
Okay.
Nilirudi kumtoa ushago.
Ushago. Okay.
Yeah.
So ulisema haukuwahi lewa, si ndio?
Sikuwahi lewa.
Kwani kulewa ni mbaya kiasi gani?
It's a hard question by the way, ukiniuliza mbele ya kamera lakini
Because now, because just a minute, just a minute.
you see, me I come from okay, yeah.
Ni clarify vizuri.
Yeah.
Okay, kuangalia type hiyo ni physical.
Yes.
Ambayo in real sense ni lust.
Yes, sijakata.
Mi sijui Bible sana. Aya, ni lust. Alafu haujawahi lewa.
Which is physical.
Which is physical.
Nilikuwa nakuonea 18. Lakini acha nikwambie, mi nimelelewa Full Gospel. Full Gospel Church, yes, Churches of Kenya, where we teach people things to do and things does and don'ts.
That is a church.
Chenye tunakanyanga sana, you know, there are in Proverbs, I can't remember, inasema, sijuangi by the way kwa Kizungu, si ninakwambia mimi hufikiria kwa Kimeru. Utatafuta uweke hapo.
Fikiria alafu
Inasemanga like pombe ikithetha. Kithetha hii inaitwa aje? I don't know. Utaenda Google, utafute utawekea hapa kwa nini? Utaiandika. Inamaanisha alcohol can ruin your family, alcohol can ruin you, alcohol can make you make wrong decisions. Unaona? So maybe ningelewa, I could have followed also the lust. Unaelewa? Ningekunywa, maybe ingenionyesha hiyo type yangu, maybe hiyo type yangu pia mimi nilikuwa type yake. Unaelewa? Now we could have ended up somewhere and doing what maybe ningekuwa father nikiwa second year ama first year. Unaelewa?
Kwani walevi wote huwa wana
Si wote, nimesema it might lead you. That's why nimetumia the word might, possibilities.
Mimi si campaign for Kenya Breweries.
I know.
Lakini kuna ka perception fulani kuhusu watu wenye huwa, na by the way mimi huwa sikunywi. So
ndio nimekwambia it also depend umelelewa aje. Unaelewa? Mi nimelelewa in a familia yenye hucondemn alcohol. Unaelewa? So if I could, hiyo time ningekuja Nairobi na nianze kukunywa pombe, maybe ingenirudisha nyuma sana. Kitu ya kwanza ingeua what I believe in. Unaona? It could have killed my faith.
Sijui kama bado ningekuwa naomba, sijui kama bado ningekuwa na hiyo relationship na Mungu. Ndio maana nakwambia probably ingenileta kwa hiyo type yangu tujikute kwa lodging tufanye what, una understand?
Oh, no, I don't.
Okay, tujikute tumesema kama hiyo sex which is not spiritual tushaifanya. Juu pia si ati ninaielewa vizuri. I don't know if I should protect myself and all that. Sasa ningekuwa mi si mgonjwa, ningekuwa baba nikiwa hiyo time, so ningekuwa na katoto hapa, katoto hapa, unaelewa? So I think ndio maana nilisema I restricted myself irrespective of being in the city, nilijirestrict kidogo. Yes, to do things ikanywa na wazee huko wa church, mamangu, hizo zote I didn't do anything against their will.
Wakati uliajiriwa ulipewa salary ya how much? Starting salary?
Unajua the first job sikuipata huku.
Oh, okay. After kwenda kule na kurudi.
Yes.
Ulilipwa how much?
The first salary ilikuwa 20,000 in Nairobi industrial area. Nikaongezewa ikafika 25. Wakati nilioa akaona wanipe inaitwa hiyo si handshake, iliitwa marriage allowance. Nikaongezwa another 5 ikafika 30,000.
30,000.
Yeah. So I married when I was earning 25, but immediately boss akakuwa considerate akaniongeza tano za unga ya bibi.
Aya, kumbe kwa private nini huwa wana consider?
No, not all. It's only that I had a very good boss. Si wote ati watakuconsider, si ni wewe umeoa. Si ni tamaa yako ya mwili imekuletea mtu kwa nyumba. Kwani hujui utasatisfy aje? So some don't even care. Also I think I was good to him. Yes, nilikuwa mzuri by the way, nakuanga mtu mzuri. So hiyo ndio pia aliangalia the aspect. Juu si wote walioa wakaongezwa. Mimi tu I think ndio nilipata hiyo privilege.
Kuna something umewahi fanyiwa hii Nairobi na wajuaji wa Nairobi mpaka ukafeel heri ungekuwa ushago?
Ni vitu kadhaa. Acha tu niseme ni vitu kadhaa, lakini yenye ilinipata off guard, I had this friend, sitaki kumtaja jina, she is a she. So Yeah, she is a she.
She is a she. I hope hauna rafiki anaitwa she.
Hapana, yaani si ati anaitwa she, inamaanisha ni mwanamke.
Oh, okay.
So tumetoka tao, tumetoka class. Yeye alikuwa anaishi Ngara Equity na mimi naishi Ngara ya juu. Sasa kuna kitu sikujua, unajua ushago huko msichana hawezi pigwa ama anything happen ukiwa na yeye. Because you will fight back, unaona? Sasa tumefika hapa, unaona hapo Globe? Hapo Globe, hapo sasa tunaenda nyumbani. Tukiwa shule nimeona ameweka pesa zimesimama kwa kabag like 11,000. Na mimi nilikuwa na thao yangu moja yenye nilikuwa nimepewa na nikaamua sitakula lunch juu sitaki kuivunja. Nataka tu ikae hivyo nikaifikiriria kwa hostel. So I think ni wewe ulini confuse kwa sababu siku moja tukikutana Meru uliniambia mtu akikupiga ngumi hivi unatoanga hivi. Wewe ni wewe ulikuwa umeni confuse. Sasa nimeenda pale, unajua hapo kunakuwa na wezi wengi sana hapo Globe.
Yes.
Wakaenda kuchukua bag ya yule msichana. Hiyo kitu ika click very fast kwa akili. So akipeleka hivi nikamgonga. Mkono ikahata ile bag. But hukuwahi niambia hiyo mkono ikihata inaendanga wapi. So ile mkono kuhata, unajua ilikuja kwa shingo yangu. Wameninyonga.
Ukashindwa kupeleka wapi?
I think within tuseme 15 seconds sikuwa na anything. Juu wako kwa mifuko yote mbele na nyuma, kasimu ile thao nilikataa kukula lunch zimeenda. So wakang'ang'ana kuchukua vitabu. Hapo ndio nilipiga nduru. Nikapiga nduru. Sasa Musi akaniambia, "Toroka." Nikamuuliza, "Natoroka nini na mumechukua kila kitu?" Sasa na wao sasa ndio wakatoroka. Of course mpaka ile ya kurushiwa kalamu pale unaambiwa ulete, the magic that do happen, like umerushiwa kalamu, umekuja umeanza kuulizwa maswali, nimeulizwa maswali kidogo kidogo. Sijui kama ni wao walinitoa pesa kwa mfuko ama mimi ndio niliwapea. Hiyo kuibiwa kwa karata, nimepigwa hiyo character development of course. Hizo ni vitu nimefanyiwa mpaka unatamani, I wish I was in shags. Unaona?
Pia nimekuja siku moja nikiwa tu nimeajiriwa, by the way. Ushawahi kuliwa na njaa?
Umewahi kuliwa na njaa?
Oh, sorry. Nikwambia nafikiria na Kimeru. Yaani nilipatwa na, nilihisi njaa ile be serious. So venye njaa imenigonga, imenigonga tao, nikiwa Inda, nilikuwa na 51.
Na hiyo ndio fare.
Hiyo ndio fare. Na nilikuwa najua nitabebwa na gari na 10 mpaka tao. Nipande mpaka Ngara. Hiyo time nilikuwa naishi Kangemi. Sasa nilikuwa nishahama. Unajua sasa nimeanza kujiweka, okay, nimeenda Kangemi. Niende mpaka Ngara mguu, nipande gari ambayo ilikuwa kusimama. Unaona hizo master bus? Unasimama. So hiyo 50 tu ndio niko nayo. So nikaamua na hii 50, juu niko na njaa nifanye nini? Na chakula hapo nje ni 50. Mi nikakula. Only to realize jioni sina nini?
Huna fare.
Sina fare. Nikaomba mtu 10 bob ya kunifikisha town. Unaona hapo Archive? Nilikaa mpaka saa 3 usiku, by the way. Nilikuwa natumia watu hivi message, namwambia nitumie 100 peke yake. But luckily enough, nilitoka hapo na kama thao na kitu.
Kwa nini ulikaa hapo Archive? Si, uende Kangemi.
unajua hapo ndio Sasa unajua, it's either nilale hapo ama ni, unaona ile nilale hapo ama ni juu, anyway, ningefanya nini? Ama niende kwa church. Church yetu ilikuwa tao, tulale na soja. Maybe that was the other option. But wale watu wote nilitumia hiyo message, they responded positively. Mmoja akanitumia, my nephew akanitumia 530, nikajipanga for the next nini. Lakini nasemanga kama kuna yenye ilinipata off guard. Nilimaliza kuongea na bibi yangu nikiwa pale tea room. Nikienda nyumbani, si sasa nishakuwa sonko kidogo, nimehamia Thika Road.
Oh, ulisharudi kutoka
Sasa nimetoka Kangemi nikakuja Thika Road. My wife naye amepata kazi Meru, so we used to talk. So niko pale naongea na yeye Kimeru hapo kabla nivuke tea room. Msichana akakuja akaniuliza, "Gari za Embu ziko wapi?" Nikamwambia ndizo zile. Ananiuliza na Kimeru. So wanaume walikuja wawili, wametoka hii side na wawili hii side, wakapitia hivi. Unaona? Walipita hivi na hawakusimama. Halafu akapita hao wengine hivi, wakaanza kutusiana. "We ng'ombe, kwenda huko, ile siku tutakutana tena unigonge hivyo." Mi najiuliza, mnapatana wapi? Sasa si mnapitana, si muende. Kumbe mimi ndio ng'ombe. Sina simu, sina fare. It was a magical stealing. So nimepita, nimepita ile, yani wamepita, sijui hao walimanage kutoa. Nilikuwa na 600 na simu. Vile tu nilirudisha hivi, hivyo ndivyo walipita nao, wamepita na fare. Nimeingia kwa gari za kwenda Kahawa. Mi nikifika hata saa hii kwa gari lazima niangalie kama niko na transport. Nikaangalia, nikarealize sina kitu. Ndio nikaanza kufikiria, kumbe hiyo time, unaona hiyo time walikuwa wanaitana ng'ombe, walikuwa wamesema hii ng'ombe tushapita nayo. Kumbe ng'ombe ni mimi.
Mahali mtakutana tena
wataniibia tena. In fact, wananiambia tukikutana tena hii Nairobi tutakuibia. Na mimi nafikiria hawajuani, unaona? But thank God nilirudi tena kwa church. Nikaomba soja 100, nikafika kwa nyumba. So nimefika kwa nyumba, nikasahau kuambia bibi yangu, like, nimeibiwa simu. Imagine she called me the whole night. Anashangaa what has happened. Simu inaingia mpaka saa 7 usiku huitiki and all that. Asubuhi nikienda job, nilikuta amepigia kila mtu. Thank God alikuwa na namba huko. So nilikuta tu note hapo kwa meza yangu. "Call Elsie, call Elsie, call Elsie." Sasa ndio nikaanza kumwelezea what happened. Hiyo tu ndio nasemanga kwangu ilishawahi nipata off guard, na nikajiambia if I was in ushago, kitu kama hii tungepatana wapi?
Lakini hata ungekuwa ushago, kuna ile siku uliibiwa Meru. Nakumbuka ile unasema ushago ingekuwa sawa, lakini nakumbuka kuna ile siku ingine uliibiwa Meru.
Lakini si hata hiyo ni Meru Town. Si unaona sasa si ushago ndani. Ni Meru Town. Nimepita mahali niko na bag. I think nilikuwa nimefanya hii KATC, nimeanguka pepa mbili. Nikakutana na nabii fulani ananiambia hizo vitu zote. "Umeanguka, sijui kuna haka kajia kako hivi kacho," nikikaona nakaona kabisa. Ananionyesha naona kwetu. Ananiambia, "We ni last born kwenu," naona yenyewe mi ni last born. Sijui hao watu hujua aje by the way.
Nikakorogwa akili. Ushaikorogwa?
Saa hiyo anakwambia aje? Okay, wewe ni last born kwenu, kuna katoto kachoo.
Mi ni last born. Kuna kajia kacho, kuna mtu mamako alipea 5 bob, bandara anunue chumvi, alinunua kitu akaweka, we ukavuka. Sasa unachokanga hii mguu. Nikafanya fanya hivi nikasikia yenyewe hata saa hii imechoka. Mamako naye ni mgongo anaumangwa. Yenyewe nikaona madhi lalamika mgongo sana. Oh, what a savior. Mungu amekuja Meru Town kututatulia mashinda.
Sasa mnakuwa kwa Kimeru ama Kiswahili?
Tunaongea Kiswahili. Tumeongea, yani tuliongea by the way for some time. Chenye sijuangi ni ilifika wapi nimtolee vitu zangu. Juu nilimpea simu, nikampea, akaniambia uko na pesa, nikamwambia niko na 2070 bob. Nikamtolea. Akienda nikamwambia kuja, umesahau charger na earphone. Nikamtolea, nikampea. Akaniambia wewe umerogwa, lakini ukikaa hapa utasikia sauti ya mwenye amekuroga. So unajua pale Meru Town hiyo njia kwenda
Ngoja kwanza. Pia akakwambia wewe umerogwa, lakini ukikaa hapa ya mwenye amekuroga.
utasikia sauti Mwenye amekuroga.
Ukakaa pale.
So unaona pale, unaona hapo njia ya kuingia Meru General Hospital. So nilikuwa hivi like 20 minutes. Gari zinapita lakini mimi sisikii mgurumo ya gari. Mimi nangoja kusikia sauti. Unafikiria nilisikia sauti gani? Nilisikia Solo umeibiwa. Hiyo ndio sauti ile ilikuja, Solo umeibiwa. Huyo teke teke nilianza kumsearch. Nilimtafuta Meru yote. Na by the way ndio nilijua mimi ni okay, si jini, watu pigana wanaitangwa aje? Nchamba. Hiyo sijui nikwambia mimi ufikiri shujaa.
Shujaa.
Juu after like a week enyewe nilitrack simu yangu mimi mwenyewe nikaipata. Using my own ways nikaipata. Alafu after another one week nikapatana na mwenye alikuwa kwa wale mmoja walikuwa ameniibia. Nikiwa iko huko kuna kajia kalikuwa kanapita machukua tunasoma. Nikapatana na yeye. Niliokota unajua pia kuwatch movie ni kitu ya maana. Juu nilimteka kimovie. Nilimwambia don't move, don't turn. Tuende mbele. Ukiturn tu hivi. Of course ni juu nilikuwa namuogopa.
Mara umepata.
Nikamwambia ukiturn unakutana na mawe ya kichwa. Na nimezishika ya ukweli. So nilimpeleka for 1.5 kilometers mpaka kwa police station peke yangu. Hapo ndio nilijiambia yenyewe Solo umepigana vita na umekuwa mshindi. But wakati walisema ati tukue na case na nini, nyumbani wakani advise juu bado unaishi Meru Town, huyu mtu atakuwa. So nika withdraw.
Okay. Ukaachana na
Nikaachana na yeye.
kwa ufupi, kila mtu ako na experience yake Nairobi.
Na Kanairo nao ukikuja, acha tu nikwambia kama uko ushago, acha tu nikuadvise. Ukikuja kwanza nunua mulika mwizi. Juu smartphone kwanza lazima ukaribishwe. Na ukikuja na ndio utanunua simu ya matope. Unajua wale wanakuonyeshanga hivi, unazunguka unanunua matope. Utanunua hiyo. Na Kanairo utanunua kiatu 700 hapa, upate pale inauzwa 200. Kwa hiyo nini? So Kanairo ni character development.
Unajua kuna day bado tu katika zile hali hali zangu za shughuli hapa hapa pale Nairobi.
Yeah.
Sikumbuki ni wapi hapo penyewe, lakini ni kitu Tom Mboya tu, Tom Mboya Tom Mboya. Hata nimekumbuka ni karibu Afya Center. Unaona pale Afya Center pale? So kupita tu kabla uingie kwa petrol station fulani hapo.
Hapo. Iko hapo hata saa hiyo, yeah.
So jamaa akakuja akaniambia, siku hiyo nilikuwa na
Nimejua hiyo petrol station hapo kabisa Kisii usimama.
mahali wa Kisii ni wengi sana pale.
Juu huwezi pita na bagi hapo wakatae kukuuliza kama unaenda Kisii.
Yes.
Na mimi naambianga naenda Kisiagi. Siendi Kisii, naenda Kisiagi.
So jamaa amekuja na simu, ananiambia, saa wako wawili. Ananiambia bro, bro, bro.
Na imechorwa Chelsea sana.
Simu ndio hii. Nikapiga hesabu, unajua mimi nikitoka home, madhe alikuwa ameniambia kabisa ukienda chunga wezi. So
Kama mimi tu. Mimi niliambiwa nichunge wezi na Wakamba. Endelea.
sasa mimi madhe aliniambia chunga wezi na wasichana.
Mimi ni wasichana Wakamba. Nisirogwe. Niliambiwa utarogwa na familia yote tu tumalizwe ukipendana na Wakamba.
So for the interest of time.
Hii ni story tunaweza piga mpaka kesho.
Yeah.
But we need to have another show.
Anytime you want, you can call me. Si unajua sikuangi mbali by the way. I'm just here in Kawendani. So anytime. Social media pia ukitaka unanifuata pale Solo Mubaite, so Solo Mubaite Facebook, Solo Mubaite YouTube, Solo Mubaite TikTok, Solo Mubaite Instagram. So hapo ndio unaweza pia nipata. Yeah.
Thank you very much.
Karibu sana na nisisahau kuambia watu mimi kuwa professional MC by the way. Kama uko na ruracio, kama uko na harusi, kama ama professional MC. Ukinitaka mbona why not? Why not? Kwani sura ni mbaya ikisimama mbele ya watu wako? Vile unaniona. Are we getting each other? Solo Mubaite is my name.
Guys, thank you very much for sitting down with me. And thank you very much for coming.
Karibu sana.
Until we meet again, my name is Nick. Kindly remember to subscribe, to like, share, and hit the notification bell so that kila show ile itakuwa inakuja utakuwa na habari kwamba kuna something tumeupload pale. Na yule mtu yeyote yule nawaletea, please make sure that umemfollow na umesubscribe to their channels. God bless you. See you next time. Bye bye.
Yeah! Oh, guy. Oh.